Mwanachemba, karibu sana, karibu sana. Hiyo ilikuwa ni moja ya vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya kupitia Chamber Talk Show. Jina langu naitwa Amini Amal Nyaungo. Kama kawaida yetu, ikifika muda kama huu wa usiku, tunaweza kupata vichwa mbalimbali vya habari ambavyo vimepaa duniani kote kupitia engo mbalimbali za habari. Kama kawaida, kama jana ulivyosikia, lakini hapa nipo studio na wenzangu wapo studio wanazungumza. Chamber Talk Show haichagui na wala haina ubaguzi. Unasikia chochote kinachosikika. Huu ni uhalisia kabisa kabisa, hakuna kuedit, hakuna nini kinachoendelea. Hao unawasikia huko ni Abogasim Aluko na Martha Magawa, wao bado wakiwa ofisini wanafanya mambo yao na mimi naendelea na vitu vyangu. Habari kuu ambayo inagusa vichwa vya habari duniani ni kuondokewa na wachezaji wa Kibrazili, ambapo kila mmoja anasikitika kwa tukio hili, ambapo tukio hili sio mara ya kwanza kutokea. Hawa Eurosport wanaandika Copa Sudamerica 2016 msiba na majonzi mazito. Wanasema hadi sasa watu 76 tayari wamepoteza maisha. Lakini Eurosport inasema PSG wanamtaka Lionel Messi, Iniesta atarudi kuikabili Real Madrid. Eurosport pia wanaripoti Olympiacos, lakini hawa Sports Kaida wanahuzunika na kuweza kutoa rambirambi zao kwa huu msiba ambao uliotokea kule Brazil kwa timu ya Super Squad. Naam. Lakini tukiingia katika website ama tovuti ya mtembezi.com, au Mtembezi wanasema kuna habari nyingi ambazo zilizoandikwa na waandishi waliobobea, lakini kuna habari ambayo inahusu Atletico Nacional imeripotiwa kuwa wanaomba shirikisho la soka la Amerika Kusini kuwapa ushindi pamoja na kombe Sudanico America timu ya Chapecoense, ambapo habari hii imeandikwa na Martha Magawa. Lakini kuna watu ambao waliookoka katika hiyo ajali, ambapo habari hii imeandikwa na mtembezi.com, aliandika Abugasim Yaluko. Inasema ripoti kutoka Colombia zinasema kuwa wachezaji wawili wamenusurika kutoka katika ajali ya ndege ya Brazil iliyokuwa inasafiri kutoka Bolivia kuelekea Colombia na ilikuwa imewabeba wachezaji wa timu ya Chapecoense. Huyu Abugasim Yaluko ameandika habari hii, ingia mtembezi.com. Lakini katika Mtembezi alasiri ambayo imesomwa na Martha Magawa, habari kuu ambayo itaelezwa humo ni ajali ambayo tayari imeshaandikwa pamoja na mambo mengine. Lakini pia Mtembezi imeandika sababu 5 za Real Madrid kuibamiza Barcelona El Clasico. Hapa wameziorodhesha sababu hizo, lakini naomba nikusomee moja ya sababu hizo ambazo walizoziorodhesha kupitia hapa Chamber Talk Show. Barcelona hawako katika form, kwa maana hawako vizuri kwa sasa katika mwendelezo ule mzito. Na habari yake iko chini, ukifungua hapo mtembezi.com utapata Zinedine Zidane kuweka rekodi nzuri, moja ya sababu. Lakini pia MSN iko dhoofu kwa hivi sasa. Barcelona kuumia kwa wachezaji wake muhimu kama Andres Iniesta fundi, Jordi Alba pamoja na wachezaji wengine. Lakini pia counter attack za Real Madrid. Chamber Talk Show haina la ziada. Jina langu naitwa Amini Amal Nyaungo. Huo ni uhalisia, watu wanaongea, vitu vingine vinaendelea na sisi tunaendelea. Hakuna kuedit, hakuna kufanya chochote. Karibu sana, endelea kuifuatilia Chamber Talk Show. Amini Amal Nyaungo, usisahau kuifuata Chamber Talk Show. Chamber Talk Show, kuna mazuri sana yanakuja. Amini Amal Nyaungo kama kawaida ndiyo jina langu. Nipo hapa kwa ajili ya kukupatia wewe habari